Sana madada kutwa kucha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana. Siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma. Baba kati ya mimba mwanafunzi mdogo sana, kaambiwa atoe lakini baba kagoma.
Bana we Kibena. Kibena. Jamani muda wote unavaa gunia. Wewe.
Nakuja sasa hivi namalizia.
Ah bana we fanya haraka, mwisho wa siku ile mizimu tutaikutaishia kufa tayari. Ah. Wewe. Sehemu mwenyewe mbali kule.
Ah,
Ah. Wewe naye muda wote huo. Kaa na milango yenyewe sasa kwa migumu. Haya twende.
Zena, natamani unielewe sana kwa haya ninayoniongea. Pamoja mimi na mambo yangu yote, mimi napambana ili msije mkaharibikiwa. Ona dada yako kashaharibika, basi hata wewe uwe kwenye mstari ulionyooka. Ndo maana natamani urudi shule Zena, mdogo wangu.
Kaka, mimi sitaki kusoma. Kwanza yani sina akili ya kukaa darasani sasa hivi nikalili vitu. Alafu naona nang'ang'ania sana swala la kuchezea hela kunipeleka mimi shule. Hizo hela zako kama hazina kazi ya kufanyia ya muhimu, nipe hata mimi basi nichukue vijana niwe nasambaza mtaani. Maanake naona zinakuwasha. Yaani unacharuka, una kazi za kutumia eh?
Zena, kwani unapenda kurahisisha mambo? Kwani unaongea kiurahisi rahisi hivyo? Unajisikia kauli zako unazoziongea? Mimi nimeongea na wewe leo hivi kwa upendo. Usitake nikaja nikatumia nguvu nikakuumiza mdogo wangu. Nataka urudi shule kwa amani.
Kaka, mimi sitaki kusoma. Alafu hiyo kauli eti huwezi kuishi bila kusoma. Kwani wangapi hawajasoma na wanaishi? Tena wana maisha mazuri kuliko hata waliosoma. Mimi sitaki kusoma kaka.
Zena mdogo wangu, naongea na wewe kwa upendo kwa sababu najua umuhimu wa elimu, ila kwa sababu hutaki kunielewa, nitakuja kufanyia kitu ambacho kitakufanya utaenda shule mwenyewe bila kulazimishwa. Ila kwa sababu tu leo nataka kuongea naye kiamani ili unielewe zaidi.
Habari yako Maliki?
Safi, sijui za kwenu.
Sisi wazima. Maliki, naomba nikuulize swali moja. Hivi unajisikiaje kumuona Kibena kila siku akiwa analia kwa ajili yako?
Moza, moyo haupo kwa kila mtu, moyo humpenda mtakaye. Nakiri kuwa Kibena ni mwanamke mzuri sana, lakini moyo wangu haupo kwake.
Sawa, sijakataa. Lakini jinsi mapenzi yalivyo huwa ni kwa ya njia ya mapokeano. Kama mwingine uyapokea, kwa nini usimpokee Kibena? Wewe unaweza ukampenda na yeye akakupenda. Mwisho wa siku mbona mkapendana? Mnapeana muda na wakati. Mkipeana muda na wakati, huyu atakupenda na kila kitu mbona kitakuwa sawa.
Nimeongea kwa lugha nyepesi sana na yenye kueleweka. Naomba mnielewe. Mbona rahisi sana? Kibena, tafuta mwanaume atakayekupa faraja. Naamini utanisahau na kila kitu kitakuwa sawa kiupande wako.
Inatosha Moza. Nimekuelewa Maliki. Mimi sitakusumbua tena. Baki salama na maisha yako. Twenzetu Moza.
Kila laheri. Kila laheri.
Yeah. Hey, nafumbua macho.
Kibena, msubiri. Kwanza leo unajua umenifurahisha. Yaani leo muonyeshe ule ujasiri wako. Ninavyokujua wewe Kibena, yani leo. Sasa sikiliza, kilichobaki. Tuendelee na safari yetu. Yaani tukifika huko atakutafuta mwenyewe.
Yaani Moza, mimi naona kama tunachelewa. Mimi natamani nimpate Maliki hata leo. Kwa jinsi ninavyompenda Maliki.
Usijali. Maliki ni kama mtoto mdogo tu. Ndio maana nakwambiaje, tuende. Mambo yote yatakuwa sawa.
Ila nikifanikiwa udugu wangu, nitakupa bonge la zawadi. Yaani hiyo surprise lazima utafurahi.
Shoga yangu, umejiamini nini kumjibu vile yule mtu? Maana pale nilijua muda wowote mvua ya makofi na kunyeshea.
Dada, mi nimechoka. Nikaamua tu leo nimtolee uvivu. Lakini usione vile nilikuwa naongea tu pale natetemeka. Nikajua muda wote kinanuka. Lakini leo kawa tofauti na tulivyomzoea. Sijui kwa sababu asubuhi hajala vitu vyake bado.
Wewe hujui shetani naye akizeeka na kwa malaika, lakini usijiamini sana, hilo halijaisha. Muda wowote anaweza akakinukisha.
Dada, mimi sasa hivi nipo tayari kwa lolote. Kwanza hata simuogopi. Kama kunipiga aje tu anipige. Kwa kusoma nitakuwa mimi bwana.
Haya bwana, mimi nasubiri muda uende niende nikafanye yangu.
Wewe tena. Haya leo mtaa gani?
Naenda kwa Mudi maana anavyonisumbua. Sijui tu limemzidia.
Mudi tena. Wewe si ulisema Mudi ya kuongi wewe.
Ndiyo aniongi. Lakini shoga yangu katika mabwana zangu wote, Mudi ndo ananikuna akakunika haswa.
Mbona kukunwa? Haya, rudi na hela huko usije ukakopa.
Wewe mbea. Baba.
Sikiliza yeke nikupangilie ndonga, au sio? Mio michezo nishacheza sana. Alafu mimi sitaki baadaye tuje tutafutane na mapanga Uswahilini, tutafutane ngilinga tukayuka matano kakatana miguu tukatoa na madamu nini baridi barafu, sitaki hizo pigo. Wewe unataka mazingira madusu kwa mimi madusu anakutia. Lakini mimi ni geni ninachokitaka baridi barafu tuluke kidogo nini kibampani. Simwambii mtu siri yetu au vipi?
Sikia Ninja, tatizo nawahi kwenye marejesho. Alafu kule darasani kwetu wanaongea sana. Sasa
Kwa cha msingi punguza ngonjera. Acha maneno mengi. Au sio? Todo kakifurahisha kichwa, baridi barafu kikifurahisha kichwa, mimi geto hela ipo. Yaani kupangilia hivyo? Mimi ndani hela iko kwenye meza. Ukiingia tu magetoni kwenye meza, madusko unayaona. Si ila nataka vile vile kisha nkupe vile si unaviweza.
sikia, mimi nimekubali. Twende ila usichelewe. Fanya haraka haraka maana nawahi.
Sasa kwenye swala lako itajulikana huko huko, maana yake mpira kama utakuwa dakika 90, kama utakuwa na dakika za nyongeza wadhamini wamepita itajulikana huko huko. Twende abiria, chunga mzigo wako. Na sijui kwa nini Putululu nimemaliza mapema.
Aha. Zimetimia hizi?
Pesa zote zimetimia, ila bado pesa ya Eke tu ndo haijatolewa hapo.
Na Eke yuko wapi jamani? Mbona simuoni leo mpaka saa hizi?
Tumuulize huyu shoga yake.
We koma. Mimi na mambo yake wapi na wapi? Hapa nimekuja kuleta hela zangu. Kwa mambo yake msubirieni mwenyewe.
He, makubwa. Leo unamkana shoga yako?
Wewe naye kwako anakushinda. Kazi pala pala tu maneno ya watu.
Kelele kwanza. Mimi hapa ninachohitaji ni pesa. Nyinyi kikundi cha Eke mtajua mnafanyaje. Sawa, la sivyo mtamchangia.
Kumchangia? Huyo Eke anachangiaga watu hapa mtaa mzima, wanamjua, wanajijua wao ndo maseneta, wao kudanga ndo wanajua. Sana shangaa leo marejesho yanawashinda. Alafu sasa wanakanana.
Hey, mbona kukanana?
Wewe una wazimu. Wewe chizi nini wewe?
Mnapigania nini wewe?
Nyinyi vipi mbona mnapigana?
Mnapigania nini? Sio vizuri msipigane. Mbona mnakuwa hivyo?
Eti mama analia kwa tabu za dunia, mama analia kwa tabu za dunia, mama analia kwa tabu za dunia, mama analia kwa tabu za dunia. Sawa sawa kabisa, sawa sawa kabisa. Mmekuja kwa mganga Mabwanga, fundi wa mafundi, kiboko ya washirikina wote na wabaya wasiopenda maendeleo ya wanadamu. Eti mama analia kwa tabu za dunia, mama analia kwa tabu za dunia, mama analia kwa tabu za dunia, mama analia kwa tabu za dunia. Sawa sawa kabisa, sawa sawa kabisa. Karibuni sana, karibuni sana.
Mganga, sisi tumekuja, nimemleta shoga yangu, ana matatizo makubwa sana. Kuna mwanaume anampenda, lakini mwanaume hataki hata kumsikia. Naomba umsaidie rafiki yangu.
Sawa sawa kabisa, sawa sawa kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Kibena.
Sawa kabisa.
Na huyo mwanaume wako anaitwa nani?
Anaitwa Maliki.
Sawa sawa kabisa. Kibena Maliki. Kibena Maliki. Kibena Maliki. Hilo limekwisha. Nitawasaidia. Kwa kuwa mumeshafika kwa Fundi Mabwanga, mimi nitakusaidieni. Nitafumbaza akili yake, na kila anachokiwaza atakuwa anakuwaza wewe tu. Sehemu yoyote atakapokwenda bila wewe kutoa idhini yake hawezi akaenda. Moyo wake ukidunda, mapigo ya moyo akienda mbio, atakuwa anakufikiria wewe mbio mbio.
Ndiyo mganga. Ukinifanyia hivyo nitashukuru sana.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa. Nitakupatia dawa. Lakini kabla ya kukupatia dawa kuna maagizo lazima nikupe. Utakwenda kuchota mchanga sehemu 7 za watu tofauti tofauti zenye mkusanyiko. Alafu utachukua nazi, zinatakiwa zipatikane 3. Ukishazipata nazi utatoboa matundu 3 kwa kila nazi moja, manake tundu ni moja. Kisha nitakukabidhi dawa ambayo utaenda kuiweka kwenye tundu za hizo nazi. Ukishafanikisha hilo, nazi ya kwanza utaenda kuvunja njia panda. Nazi ya pili utakwenda kuvunja jalalani. Nazi ya tatu utakwenda kuvunja mlangoni anapoishi mwanaume huyo. Nitakupatia pamoja na dawa, ambaye dawa hii utakwenda kuchimbia anapoishi mwanaume huyo. Kila kitu kitakwenda sawa. Naitwa Mabwanga.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Endapo utafaulu agizo langu, endapo ukiliweza ili ukaendana na muda ninaohitaji mimi, basi na wewe maisha yako yatakwenda kwa wakati zaidi, na utapata kila unalohitaji kwa mwanaume huyo kwa haraka zaidi, kwa sababu mambo yako yamekwenda haraka zaidi.
Sawa mganga.
Wabaya watu, wabaya watu, wabaya watu.
Jamani, mimi sitaki vurugu. Sawa? Mimi ninachohitaji hapa ni amani. La sivyo mkopo wenyewe nitaufutilia mbali mimi.
Tusamee mwalimu, haitojirudia tena.
Ni ibilisi tu ametupitia mwalimu, haiwezi kujirudia tena, samahani.
Samahani mwalimu kwa kuchelewa.
Na kwa nini umechelewa?
Nilimeza dawa nikapitiwa na usingizi, nilikuwa najisikia vibaya.
Sawa, lete rejesho.
Yajayo kwenye tamthilia ya Timbwili.
Wale nao wamezidi, wanajiona wajuaji, kumbe hawana lolote. Na yule tokuwa amekosa hela arejesho, na ndio maana akaenda kudanga. Mwisho wa siku amemkuta hayo aliyomkuta.
Nilikosa hela ya rejesho. Kuhangaika huku na kule nimedondokea kwa Ninja. Ninja naye hawezi kunipa hela mpaka tumalizane. Basi nikaona nimpe fasta fasta, katika kutoka ndo nimetoka nimegeuza.
Hi, wa hi, wa hi, wa hi, wa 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 hi, wa hi, wa we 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 hi. Mwanangu mimi sijakutana nazo ndombolo hizo hapo, mimi nasikia maneno mandombolo solo sijakutana nayo, au sio? Ila siku namkuta mimi nanyofua mkono na oh, anakinda na ponda hiyo. Yaani anapiga kweli na kinda na ponda, nachukua yani nakuta damu pale.
Mimi nashukuru bwana kama umenielewa. Mimi nashukuru kama umenielewa.
Na kama mtahitaji sherehe, basi fanyeni